Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake ati wale watawakaribisha watakuwa wamemkaribisha Yesu Kristo, na yule amekaribisha Yesu Kristo amekaribisha Mungu mwenyewe. Kwa hivyo yule ambaye atakaribisha nabii kwa sababu ni nabii, hata yeye atatunukiwa, na hata yule atakaribisha messenger kwa sababu yeye ni messenger, pia atatunukiwa. Yeyote ambaye atafanya kitu kizuri au afanyie mtu wa Mungu kitu kizuri, pia atatunukiwa. Yule atafanyia mchungaji kitu kizuri, hata yeye atatunukiwa. Yule ambaye atafanyia mtu mgeni ambaye ametembelea town fulani, hata yeye atatunukiwa. Yaani yeyote akiwa dunia hii atakuwa akitunza watu wa Mungu, atakuwa akitunukiwa, naye Mungu atakuwa akimfanyia mambo mazuri. Kwa hivyo hata wewe mpendwa, ninajua kuna mambo mazuri unafanya, ninajua kuna kitu kizuri unaendelea kufanya, na wewe pengine huoni, lakini Mungu ambaye huwa anaona siri atakutunukia. Kwa hivyo wewe endelea na kufanya mambo mazuri. Ikiwa ni wewe unaongoza hawa praise and worship, na pengine kuna maneno maneno unasikia, we usivunjike moyo, endelea kuongoza, endelea hata kuwekelea zaidi, hata lete mitindo mipya ndani ya kanisa. Hebu waseme, kwa sababu wao si wao watakubariki, Mungu mwenyewe ndiye atakubariki. Hata wewe unatunza askofu au unatunza mchungaji na kuna maneno maneno unasikia, hebu nikuambie usiwashe, we endelea. Ni kwa sababu hawa watu wataongea na usiku watalala, na wewe utazidi na kubarikiwa, watoto wako watabarikiwa, mume wako au mke wako atazidi kubarikiwa na kutunzwa. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya na unafanya kwa sababu ya Mungu, usigojee watu wa dunia wakwambie unafanya vizuri. We goja kutunzwa na Mungu, na baraka za Mungu hazifuatwi nyuma na huzuni, zinafuatwa na furaha. Lakini ukibarikiwa na binadamu, siku moja utakuwa na huzuni. We barikiwa sana na uzidi na kubarikiwa na huyu Mungu. Furaha, furaha, furaha.